Naam, karibu tena. Huzuni pamoja na majonzi vimeendelea kuitawala katika jiji la Arusha. Aliyekuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda mpaka sasa takriban ya wiki kadhaa ambazo zimeendelea kuleta taharuki kwa wananchi kutokufahamu mkuu wa mkoa huyu Makonda yuko wapi. Takriban ya wiki kadhaa ambazo zimeendelea kuwa gumzo kwa wananchi wa jiji la Arusha kutokufahamu ukweli uliopo kwa Mheshimiwa Paul Makonda baada tu ya ukimya mkubwa ambao umeendelea kuitawala katika mkoa huo, haswa kwa wananchi kutokufahamu ukweli uliopo kwa mheshimiwa huyo Paul Makonda kutokuonekana takriban ya wiki kadhaa katika kazi ama shughuli zake za URC katika mkoa huo wa jiji la Arusha. Sasa hapa kuna taarifa ambayo imeendelea kutrendi na hii ni baada tu ya posti ambazo Paul Makonda aliweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram takribani ya wiki kadhaa nyuma zilizopita. Hizi ni posti ambazo ziliweza kupostiwa na Paul Makonda, ilikuwa ni tarehe 14 Julai katika mashindano ya ukimbizaji wa pikipiki huko maeneo ya Kisongo. Tangu siku hiyo Paul Makonda hakuweza kuposti chochote kupitia akaunti yake ya Instagram na wala hakuweza kuonekana tena katika mitandao ya kijamii. Hata wananchi hawakuweza kumuona tena katika shughuli zake za kila siku katika mkoa huo wa Arusha. Tetesi ambazo zimeendelea kutrendi ni kusemekana kwamba huenda Paul Makonda kuna kitu ambacho kimeweza kutokea na imekuwa ni siri. Wananchi hawataki kuweza kuhusishwa kuhusiana na habari ya Paul Makonda kwamba yuko wapi mpaka sasa. Hii ni habari kubwa ambayo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Taarifa rasmi za Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, mpaka sasa hajulikani alipo, na wananchi wameendelea kuwa na gumzo, viulizo, maswali mengi ambayo hayana majibu kwamba mkuu wa mkoa wao yuko wapi mpaka sasa Paul Makonda. Maana tangu siku hiyo tarehe 14 Julai mashindano ya pikipiki yaweze kumalizika huko maeneo ya Kisongo, hakuweza kuposti chochote wala hatukuweza kumuona katika mitandao ya kijamii wala katika vyombo vya habari kuhusiana na shughuli zake za ukuu wa mkoa wa huko Arusha. Hakuweza kuonekana tena. Sababu hii imepelekea wananchi kutokutaka kujua ukweli uliopo kwa mheshimiwa huyo Paul Makonda. Wengine wanasema kwamba huenda Paul Makonda labda yupo likizo, ndio maana ukimya huo umeweza kutawala katika jiji la Arusha. Kuhusiana na ukimya wake huo ambao mpaka sasa raia mbalimbali kutokea mkoa wa Arusha wanashindwa kuelewa ukweli uliopo baina ya Paul Makonda pamoja na uongozi wake hapo kutokea katika jiji la Arusha. Tetesi ambazo zimeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, Paul Makonda haonekani, hajashare chochote kupitia mitandao ya kijamii, na tumezoea, sio kawaida yake. Tumezoea kwamba Paul Makonda jambo lolote ambalo anakuwa analifanya tunalishuhudia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ila mpaka sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea wala taarifa rasmi inayomhusisha Paul Makonda yuko wapi. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na tetesi kubwa ya Paul Makonda. Ukimya uliopo mpaka sasa umeendelea kuzua gumzo kwa wananchi wa jiji la Arusha kutaka kujua kweli Paul Makonda yuko wapi mpaka sasa, kwa sababu ukimya umeweza kutawala mno na sio kawaida ya mheshimiwa huyu Paul Makonda kuweza kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na shughuli zake za ukuu wa mkoa hapo katika jiji la Arusha. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.